Leo nimechelewa kidogo eh? Lakini kaa relax kwa sababu habari zote of course zinakwenda kuchambuliwa hapa vilivyo. Kwa hivyo unachotakiwa kufanya ni kusubscribe PilipiliTV on YouTube hapo chini hapo, subscribe vizuri kweli kweli ili uweze kuenjoy, lakini pia unaweza ukatufollow on Instagram, Facebook, Twitter pamoja na Snapchat na pote kama MC Pilipili ama PilipiliTV, na unaweza kuenjoy vizuri sana. Sasa naanza na gazeti la ngoja hiyo, ngoja napata pale tabu hapa ili tuweze kuanza. Ngoja. Tanzania Daima, sauti ya watu. Wabunge, habari kubwa, wabunge wa CCM waichoka serikali. Gazeti Lola, sauti ya watu, Tanzania Daima, wabunge wa CCM waichoka serikali. As you can see, Msukuma ataka ukaguzi wa vyeti kwa mawaziri na wabunge. Kangi kuzungusha sauti za watakaopitisha bajeti. Kangi Lugola anasema atakayesema ndio atamchukua ile sauti hapo, ataipeleka neno kidogo. Anasema ukuaji wa uchumi utakuwa kwenye makaratasi na wananchi hawatapata maji kama ninavyoona, basi CCM tusipoitekeleza wananchi hawataturudisha tena. Hayo ilikuwa maneno yake Nape Nnauye. Lakini pia mbunge atakayeitikia ndio na kuipitisha, nitachukua kumbukumbu za sauti yake na kuipeleka jimboni kwake ili nikamchongee kwa wapiga kura wake. Huyo ni Kangi Lugola. Na Msukuma akasema, na kama hamko sawasawa, waziri wa elimu Profesa Joyce Ndalichako, hebu pitisha operation ya vyeti feki, huenda hapa bungeni pia kuna feki za kutosha. Lakini Kitwanga akasema, nampenda sana rais wangu, naipenda sana serikali yangu na nakipenda chama changu, lakini siwezi kukubali na sitakubali kwa sababu hii nchi ni yetu wote. Of course unaweza ukaicheki habari vizuri sana na kwa undani zaidi on PilipiliTV na katika mitandao yetu mbalimbali, lakini pia unaweza ukanunua gazeti lako la Tanzania Daima. Baadaye nitakuletea story nzuri sana kuhusiana na hatimaye Miss Tanzania apewa gari lake. So tuendelee kuwa pamoja katika ukurasa wa 21, mizinga ya Zuma nusura iwatoe roho, habari katika ukurasa wa 3, na wenye vyeti feki Muhimbili wacharuka. Sasa imekwaje kwaje hiyo pia unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Lakini kuna habari picha ikimuonyesha mbunge Steven Ngonyani ama maarufu kwa jina la Maji Marefu akiwa anafanya uokozi pale na kuokoa watu na maji haya mengi kwa kweli ya mvua pale Tanga. Hebu tuende katika ukurasa wa 3 tuweze kuangalia kidogo kuhusiana na ile mizinga bwana, maana mizinga unajua ni hatari kweli kweli. Mizinga iliyopigwa kwa ajili ya heshima kwa Rais Jacob Zuma imeibua kizaazaa kwa abiria waliokuwa wakisubiri kivuko cha MV Magogoni upande wa Kigamboni jijini Dar es Salaam baada ya mizinga hiyo kuanza kupigwa jana saa 2 asubuhi. Kundi kubwa la abiria waliokuwa katika jengo la kusubiria vivuko walianza kukanyagana bwana kutoka nje ya jengo hilo ili kujiokoa, maana sio kwa mizinga ile bwana. Na mizinga ile unajua ipo karibu karibu pale, basi hali ilikuwa ni tete. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Tanzania Daima. Na moja kwa moja ni kupeleka katika gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, Chadema CCM waumizana. Lakini pia maafa, kuna picha ya mbunge wa Korogwe ambayo nilikuwa nimeshakwambia, lakini Zuma ashusha neema. Na nyewe pia hiyo habari ni kubwa sana. Wabunge CCM wazidi kunyukana, kauli za Nape Kitwanga za tibua nyongo bungeni. Lakini rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma akisalimiana na wananchi Ikulu ya Dar es Salaam akiwa na mwenyeji wake John Pombe Magufuli akiwa anawasili kwa ziara ya siku mbili bwana, na kuna habari za neema ambazo zimetangazwa. Kwa hivyo endelea kujiweka vizuri bwana, mafuriko yanaendelea kuwa shughuli kweli kweli bwana. Kuna habari picha kama ambavyo umeona hapa, maji ni mengi kweli kweli. Sasa mafuriko bwana, ukiwa unarudi nyumbani, mimi I wanna tell you, kama mvua inanyesha na unataka kujua kama mafuriko kwako yamefika ama hayajafika, angalia maji yale mengi yanayopita yale. Angalia vitu vinavyobeba. Utakapoona sufuria la nyumbani kwenu linakatiza maeneo ya Mwenge, ujue mafuriko tayari is ready. Kwa hiyo ukifika pale nyumbani yale maji kabla hujafika pale unakuta kuna maji mengi kabla hujafika pale, inabidi uvae swimming cost au unajihesabu 1 2 3 chugwi. Na nasikia sasa jamaa mmoja alikuwa amechelewa bwana sana sana, akapiga simu, you know boss, nitachelewa, I will late kufika kazini kwa sababu nyumbani kwetu kuna mafuriko. Bosi akamwambia usisahau kwamba uliandika hobi yako ni swimming. Unapenda kuogelea, kwa hivyo tukutane kazini. Yaani tumbukia kwenye maji la chubwi chubwi chubwi, alafu let's meet at the job.